Huku.
Hapa, hapa, kaning'ata.
Ah? Au atakuwa mezama labda.
Kaning'ata, kaning'ata.
Eh? Wapi?
Hapa, hapa, hapa kaning'ata, hapa, hapa kaning'ata, hapa.
Wapi? Ungata wapi? Eh?
Nisaidie.
Sasa nani, ngoja basi nikamwite mama Fari kuja kusaidia.
No, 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 usimuite.
Au nimwite dokta basi, nikamchukue dokta mara moja.
Hapana, nibebe, nisaidie.
Eh?
Nipeleke ndani.
Nikubebe?
Nibebe.
Bosi nitaweza. Haya.
Nibebe tu peke yako.
Ah. Bosi sauti yako yako. Sauti yako. Nani? Bosi. Pole sana bosi. Pole.
Asante.
Pole pole. Bosi ungeniachia kwanza. Bosi, niache mimi ngoja bosi, ngoja ngoja bosi, ngoja.
Tulia basi. Subiri basi. Njoo basi kwanza. Kaa kwanza.
Sasa mimi nitakaje kichumba cha bosi lakini?
Si pia si bosi wako au?
Wewe ni bosi wangu lakini sasa humu ndani bosi, hata bosi akituma pita kwaje?
Ndio, kaa basi tuongee. Mbona unakuwa mshamba namna hiyo eh?
Sawa, lakini mimi unajua nilivyotoka kijijini kuna maelekezo nimepewa maisha, lakini sio kama hayo. Hiki chumba cha bosi, acha niheshimu.
Sawa basi na mimi pia niheshimu bosi wako. Kaa hapa. Kaa kidogo tuongee, kaa.
Eh? Kwa nikae tu.
Kaa tuongee, hamna neno. Sasa mbona unakuwa muoga muoga? Usiwe muoga kwanza.
Hamna bosi, nakusikiliza tu, nakusikiliza tu.
Mimi hapa sijang'atwa na nyoka wala nini.
Okay.
Sijang'atwa na nyoka. Hivi mimi nilikwambiaje lakini? Kwani ukilala unafunga mlango? Si nilikwambia usifunge mlango ukilala wala usilale na nguo. Si nilikupa sheria za humu ndani wakati unafika?
Yaani unajua mimi bosi huwa nafunga ule mlango kwa sababu ya naogopa mimi nakuwa nasikia baridi, ndio maana na nguo alafu nafunga mlango kwa sababu naogopa sana mende na panya.
Kuna mbu.
Nakuwa nalala na nguo hiyo.
Sasa huku mjini hamna mende wala hamna panya. Njoo basi, mbona unakuwa muoga? Kwani wewe kitu gani ambacho uelewi? Wewe si mkubwa wewe.
Wewe niambie tu bosi kitu ambacho unataka, maana leo nasielewi.
Ina maana wewe mpaka sasa hivi hujui mimi nini nataka.
Bosi, hebu
Basi njoo.
hebu niache. Niache kwanza. Sikiza bosi. Ngoja.
Njoo basi kwanza.
No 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 no.
Njoo.
No.
Mbona
I say no. Nisikilize.
sasa mbona unakuwa mkali?
Nisikilize bosi, nataka nikuchane makavu kama mbwai we mbwai kama kazi niache.
Usilie basi.
Mimi bosi wangu Chesko ananipenda ananijali.
Njoo usilie. Ndio basi.
Bana toka. Toka wewe shetani, toka. Wewe shetani.
Huyu vipi huyu? Mbona anakuwa mshamba? Mtoto wa kiume unakuwa na mambo. Yaani huyu leo huyu. Yaani linakimbia, yaani sijui likoje. Na ngoja bado.
Bosi.
Eh, ndio.
Bosi. Samahani bosi.
No, hizi ni hela. Si nikupa kile hela.
Bosi hela umenipa na nashukuru nimemtumia tayari mama na iko sawa kabisa.
Sawa, hamna shida.
Bosi, nilikuwa nasemaje bosi?
Ndio.
Kuna jambo kidogo nataka nikushirikishe. Na unajua bosi mimi unanipenda unanijali na kama mwanamume mwenzangu.
Hatuwezi kuongea muda mwingine, nina haraka sana.
Ni bosi dakika mbili tu, mbona dakika mbili tu bosi wangu.
Okay.
Naomba lakini samahani sana. Samahani bosi.
Sawa.
Nisamehe eti. Na nilikuwa nasemaje bosi? Unajua wewe mimi umenifanya mfumo wangu wa maisha kutoka kijijini kuja mjini, umeweka mfumo wangu standard kabisa. Yaani nakula vizuri, nalala vizuri. Sasa kuna vitu inabidi nikushirikishe kama bosi. Unajua hii nyumba yako ina matatizo sana hii.
Nyumba yangu ina matatizo.
Na mimi bosi wangu kama una mwenzangu nilikuwa natamani vipi? Mimi nisingependa wewe uumie. Umeelewa vizuri eh? Yaani mwili wako labda ukikonda labda kwa mkopo lakini sio kwa sababu ya
Baby.
Oh.
Oh baby, unataka kuondoka hata kiss na hug spot.
Oh mama, baby.
Sopa, ulikuwa unasema? Ulikuwa unasemaje?
Baadaye tu bosi.
Baadaye.
Tutaongea baadaye.
Sawa, hamna shida.
Asante.
Sasa babe. Mimi nina haraka kidogo.
Haya basi ni kiss.
Take care.
Haya baby, bye. Haya baadaye.
Sasa mwanangu, uje unanishangaza. Wewe kinachokukwamisha pale kitu gani? Eh? Kinachokukwamisha wewe pale kitu gani? Kumkubalia tu kwa siku moja ukampa. Eh? Unakwama wapi wewe? Yaani mwanangu unanishangaza sana, unanishangaza. Eh? Yule pale unafikiri akikupa yule pale unafikiri anaweza akamtoa bosi yule pale ukakaa wewe ndio upande wa bosi. Sasa umeona sasa mazingira yake tu unamkatalia. Unajua yani katika hata vijana, yani kwa mfano ningekupo mimi kitambo nishamnanilio. Yaani mimi kitambo nishamna sema wewe mkubalie, unajua ukimkubalia yule pale yule anaweza akafanya maajabu pale ujue. Anaweza akafanya maajabu akamtoa yule ukakaa wewe. Yaani wewe mimi unanichanganya, yaani unanichanganya sana.
Yaani ndugu yangu unaona maisha rahisi sana. Ni mtu katengeneza mali zake, katafuta mali zake, kamtafuta mke wake, anaishi naye, alafu unakuja zako huko kutoka zako kijijini huko tu.
Unatembea tembea naye tu afu aje amtoe tu sio amfanyaje, alafu ghafla tu eti wewe aje amtoe yeye uje nikae mimi mayangu mimi nikae. Kwani inawezekana kweli? Blaza, ngoja nikwambie ukweli kabisa bro, hii ni dunia. Mungu yupo, anaona kila kitu, anaandika kila kitu. Na akasema kila mtu atafuta jasho lake la halali, atakula pia kwa halali. Blaza, vitu vingine usiforce bwana, usiforce maisha.
Mwanangu huyo wapi? Mbona uko ujanjaruki? Yaani hiyo nafasi mimi ningepata mimi mapema sana. Janjaruka basi. Wewe unafikiri
Hamna, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu hujakielewa. Bro, mimi niliambiwa ukifika mjini shetani wa kwanza ni mwanamke, kuwa naye makini hivi. Kuna mtu akitaka tujue ndio shetani namba moja, kuwa naye makini. Nishaambiwa tangu kijijini, sitaki mambo hayo mimi. Blaza, mimi kajua utaingia ushauri wa maana. Lakini ninapokuona wewe ndo wale wale tu.
Mimi nakupa ushauri wa maana. Wewe unafikiri umemkatalia? Unafikiri atakufanyia vitu gani mle ndani? Kazi utakupouna wewe. Nini? Yaani wewe kama umemkatalia yule. Una kazi pale. Atakufanyia kila jambo, anaweza kumwambia mume wake bwana huyu anataka kunibaka.
Hii mimi sasa nina kumwambia tu bro ukweli, ndio maana nataka nimwambie tu bro ukweli.
Umeona?
Bro akija mimi namwambia tu ukweli basi.
Sasa wewe kwa akili yako atamsikiliza mke wake, atakusikiliza wewe? Hawezi akakusikiliza wewe, nyapu nyapu mkubalie wewe. Unafikiri ukimkubalia utakuwa unavaa tena hizi hizi? Unafikiri utakuwa beki tatu pale? Utakuwa kama mtoto wa pale, japo mazingira unajilimbwasa.
Alafu bro, mimi nishakwambia, sawa, mimi sio beki tatu unajua. Nishakwambia sitaki. Sawa? Ushanikera, mimi sio beki tatu. Mimi ni mfanyakazi wa nyumbani, sio beki tatu, sawa? Sitaki dharau zako hizo. Bwege ni nenda zako huko.
Basi yaisha.
Sitaki ushauri wako kwanza.
Ila utapewa kesi wewe.
Sasa usije kwa mimi bwana, wewe bwege.
Da, jamani, mbona anafeli huyu? Mimi ningekuwa kitambo tu.
Kwa sasa hivi uogopi tena.
Unajua bwana, wewe ofa ambazo umenitangazia zile. Mimi nimekaa nikaona bora nijiongeze tu kwa sababu unajua nani umeniambia tukina nini unanipa 200,000.
Sasa ulikuwa unaogopa nini? Ulikuwa unaleta ushamba, unaogopa kitu gani?
Sasa hivi nishakuwa mjanja sasa nini basi nipe kabisa hiyo hela basi tia kabisa mfukoni afu tuendelee.
Ah, hela nitakupa, kwani una wasiwasi gani?
Sina wasiwasi, nakuamini.
Mi nipo, hela nitakupa, hela ipo. Si unajua hela ipo.
Sawa.
Kwa hiyo wala usijali.
Lakini naomba niulize swali moja kabla hata tujaendelea zaidi. Kwa hiyo nani tukifanya leo tutakuwa tunaendelea mara kwa mara au ndio inakuwa mara moja afu basi?
Tutaendelea wala usijali.
Mara kwa mara. Kwa hiyo mimi nisitafute demu mwingine wala nini yani.
Wewe usitafute demu mwingine. Yaani mimi ndo nitakuwa ndo mkeo.
Kwa hiyo ni sio tena wasiwasi yani.
Yaani wewe usiwe na pressure, usiwe na wasiwasi.
Yangu. Hey.
Nakuja mume wangu. Mume wangu. Ngoja mume wangu. Mume wangu.
Vipi?
Poa.
Mbona sana kufungua?
Nilikuwa nafanya tu usafi.
Na okay. Tutoke basi.
Tutoke.
Tukapata dina kidogo, si unajua?
Nilikuwa najiandaa tulale. Haya.
Sawa. Ngoja kwanza kabla tujatoka. Inabidi kidogo yani pulize pulizie dawa.
Unapuliza dawa? Dawa ya mbu.
Sio hii sio mbu, tukiombea yote anakufa.
Kiumbe hai yoyote anakufa.
Ndio maana tunabadilisha vizuri hapa.
Basi
Ili viumbe hai wote wafe. Wewe toka tu nje. Eh? Nisubiri nje.
nikusaidie basi, nisubiri nje mimi nikusaidie.
No.
Basi tupulize tukirudi.
Haya, napuliza sasa hivi. Haina haja kupuliza kurudi. Unajua wewe nikipuliza hivi mpaka unakufa ukiwa ndani.
Hadi inaua hadi mtu.
Eh. Ah. Wewe acha kabisa. Yaani ile dakika 5 tu ukiwa ndani utoboi.
Kiumbe. Kwa hiyo kiumbe hai yoyote anakufa.
Kiumbe hai yote nakufa. Wewe toka tu. Ndio maana najiziba. Ili nisife.
Oh, mama we. Kesi.
Nenda basi mke wangu. Ah.